Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Ibadallah, hadithuna fi hayati sahaba haula rasul sallallahu alaihi wasallam, mustanifin bima qad badanahu, nasta'inu billah wa nusalli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu, ndugu zangu, atupe taufiki pia ya kuendelea na kusikiliza katika kueleza hawa maswahaba sambamba na Mtume, kueleza mwenendo wao katika Uislamu. Pia tuwe ni wenye kujifunza pia kwa kichache hicho tunachokisikiliza, tunachojifunza, inshallah na kukifanyia kazi. Hivyo katika ujumbe huu pia, katika ukumbusho huu tunamzungumza SAID BIN AAMIR, huyu sahaba mara chache sana anazungumzwa katika vitabu, mara chache kuzungumzwa huyu sahaba kwa wanachuoni maulama. Huenda sababu ni kwamba yeye alichelewa kuingia katika Uislamu, kama anavyozungumza kwamba ameingia katika Uislamu zama za mwisho karibu ya ufunguzi wa Khaibar. Sasa ni muda ulikuwa ushaenda tena hapo. Sasa hii sababu pengine kama wanavyozungumza ndiyo ambayo inafanya kwamba hiyo ni mara chache kuzungumzwa, mara chache kuelezwa mambo yake katika Uislamu, lakini anayo mambo inshallah tutajifunza kupitia hayo mambo, hata kama ni machache, lakini yana faida. Baada ya kuwa inshallah tumeyatizama, huenda yakatunufaisha mimi nanyi pia. Hivyo Mwenyezi Mungu atupe tawfiki katika kumweleza sahaba SAID BIN AAMIR. Ndugu zangu, huyu sahaba alikuwa katika khilafa ya Umar. Yeye ni mwenye kujitenga sana na uongozi, na hapa viongozi tunataka wajifunze, waliopewa amana ya kuongoza watu pia wajifunze, iwe maimamu, mashekhe, walimu na kadhalika. Insha Allah tujifunze kwa kusikia mwenendo huu ambao alikuwa nao SAID BIN AAMIR. Umar bin Khattab amwambia SAID BIN AAMIR huyu kwamba nitaka mimi nikupe wilaya uweze kuiongoza, huo kiongozi katika sehemu Habsi, sehemu hiyo, kama ambavyo anamweleza kwamba hakuna anayestahili isipokuwa wewe. SAID BIN AAMIR anamwambia la taftini ya amira al-mu'minin, usinifitinishe mimi, sitaki kufitinisha, sitaki kunifitinisha wewe kiongozi wa waumini. Utawala ni kitu ambacho nakiogopa. Kaambia wallahi la adauka. Umar anamwambia wallahi la adauka, hata sikuachi, nakwambia sikuachi mimi, utakuwa mtawala sehemu hii. Kisha anampa shakwa, anamwambia tadauna amanatakum wa khilafatakum fi unqi thumma tatrukunani, mnanipa khilafa mimi, mnanipa uongozi, masuhulia, mnanibebesha haya masuhulia ya kuongoza, kisha baada hapo mnaniacha peke yangu. Hivyo SAID BIN AAMIR baada ya kuwa amesikia malalamiko haya, shakwa hizi kutoka kwa Umar bin Khattab, hapo ndipo akakubali na sasa kuwa hatakuwa mtawala, inshallah kiongozi wa sehemu hiyo ambayo itaka kumtawalisha. Sasa hapa ndio ningesema tutajifunza inshallah, watajifunza wale viongozi, wale waliopewa amani ya kuongoza. Baada ya kuwa sasa ameshatawala sehemu hiyo, Umar bin Khattab anapata kutembelea, na hii ilikuwa ni kaida yake sehemu ile, sehemu ambayo alikuwa akiweka mtawala ndani yake kiongozi, alikuwa na kaida kwenda kutembelea hiyo sehemu, lakini na kuuliza wale watu namna gani na kadhalika. Sasa sehemu hiyo aliyopo hiyo SAID BIN AAMIR, anakwenda Umar bin Khattab, kisha anakutana na watu walikuwa kishisehemu. Miongoni mwa watu ni binti mama Zamra. Alimwambia yule mama, hem, nieleze matatizo unayoyapata kutoka katika utawala wa sehemu. Mama yule anashindwa kuzungumza. Pembezoni kwa kuna mtu anaweza kuzungumza, akasimama niaba ya yule mama, akaanza kuzungumza, Akamwambia Umar ibn Khattab, anasema nashku minhu arba, tutakuwa na malalamiko kutoka kwa huyo amir, kutoka kwa kiongozi Said ibn Amir, mambo matatu ambayo ndio yatakuwa malalamiko yetu. Umar akaa sawa kusikiliza malalamiko, anambia la yakhruju ilaina hatta yataala nahar. Tatizo la kwanza, lalamiko la kwanza kwamba hatoki baina yetu huyu Said ibn Amir isipokuwa mpaka tena mchana huo ni wenye kupambazuka. Pale penye kupambazuka hapo ndo tunapata kumuona, lakini tofauti hapa hatumuoni. La kwanza hilo. La pili anamwambia wala yujibu ahadan billahi, hajibu yoyote ule usiku. Usiku kuingia, Said ibn Amir hatoi fursa ya kumjibu yoyote mwenye kwenda kutanguliza tatizo kwake. Tayib, biha la tatu nakwambia lahu fi shahri yaumani la yakhruju fihima ilaina wala narahu. Yeye katika mwezi ana siku mbili, hizo siku hatupati kumuona wala hatoke juu kwetu sisi, hatumuoni hizo siku. Wa ukhra la hilata lahu fi, lakini hatukaiko na tatizo lingine kwamba hakuna yani kama hakuna hila ubaya, lakini linatupa alama ya kutokuwa hatufahamu vipi. Ni kwamba anamwambia vipi, ambia innahu ta'khudhuhu al-ghashya ay al-ihma baina al-hin wal-hin, akiwa baina yetu huyu muda mwingine anakuwa kama yupo na sisi au hayupo, anakuwa kama amepoteza fahamu vile, anakuwa kama katika ghafla. Sasa huu mtizamo, haya madhara ambayo tunaona kutoka yanashindwa kuwa ni wazi juu yetu, tunashindwa kufahamu nini tatizo kutoka kwa huyu kiongozi Said. Mambo manne hayo anapata kumshtakia, kumlalamikia Umar bin Khattab kuhusiana na huyo kiongozi wao ambaye ni Said ibn Amir huyu. Sasa Umar bin Khattab anaenda kwa Said ibn Amir, anataka sherehe ya haya mambo, anataka ajieleze kuhusiana na haya malalamiko ambayo ameyapata kutoka kwa watu wake. Tayib, anamwambia ma sha'nuka fi hadhihi, sasa utazungumza nini katika mambo yaliyotajwa na watu wako? Ambia ya Amira al-Mu'minin, amma qawluhum inni la akhruju ilayhim hatta yadala nahar, kauli yao kwamba siendi kwa mpaka mchana tena huo mpambazuka. Fa wallahi laqad kuntu akrahu dhikra sababu, nilikuwa nikiogopa na hizi kama kuruhu au vile kutaja kuwatajia sababu, lakini kwa kuwa ni wewe nitakutajia. Anamwambia innahu laysa li ahli khadimu amir mu'minin, sina mimi mfanyakazi katika watu wangu, kwa watu wangu sina mfanyakazi. Kwa namna hiyo mimi ndiye ambaye naamka nafanya kazi ya kupanga unga na utengeneza unga mpaka huo umefikia katika hali ya usawa. Sasa ndio hapo natengeneza mimi riski mkate. Baada ya kuwa nimetengeneza mkate, chakula hicho na tawadha, nachukua udhu, kisha baada ya hapo ndo natoka kwa watu wangu. Yuhalilu Umar bin Khattab yuhalilu wajha, anasema alhamdulillah. Athania, anamwambia la pili, ambia maqauluhum la ujibu ahli min layl. Sasa kabla hili la pili, ndugu zangu, kabla hili la pili, la kwanza hili inadhihiri wazi kwamba huyu sahaba ilikuwa ni mwenye qina, alikuwa kiongozi na alikuwa anapata ujira mzuri sahihi, lakini pamoja na hivyo unaona kwamba yeye hakuwa anagubia vitu vile, alikuwa anarizika na kichache, akihangaika ye mwenyewe kuzaga unga kutoka jasho ili apate kuwalisha watu wake, akirizika na hicho kitu alichokuwa nacho yeye, wala hakuwa na kuhitaji labda mfanyakazi na kadhalika, mengi ambao wanafanya watawala. Qanaa, qanaa hii ni kurizika. Sasa huu ulikuwa ni utajiri tosha kutoka kwake, na ni utajiri pia kwetu inshallah. Laisa alghina biaghradi, kama alivyozungumza, innamal ghina ghina nafsi, utajiri si kwa vitu na kadhaa. Utajiri ni utajiri wa nafsi, utajiri ni utajiri wa nafsi, ndugu zangu. Sasa namna hiyo ndio mwanafalsafa akisema alghina an tayasa bima aidi nasi, Utajiri ni kwa ufupi, anazungumza maneno yake kwamba utajiri wewe ni kuwa na kukata tamaa na vile vilivyopo kwa watu khalas, kwamba viatu ni vya watu. Katika hali kama hiyo utarejea kwa Mwenyezi Mungu, utakuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukishakuwa na Mwenyezi Mungu, huwa ghaniyu bidhati. Mwenyezi Mungu ni tajiri, hahitaji kwa yote, yeye ndio mwenye kutoa vyote. Tayib, mwanafalsafa huyu ambaye amesoma Uislamu vizuri akasema alghina antaiasa bima aidi nas. Hapa sasa Ibn Malik Az-Zuhri akawa anamuhusia mwanaye kuhusiana na qinaa hiyo hiyo, kukinaika, kutosheka. Akamwambia, ya bunayya idha talabta alghina fatlubuhu bilqana, ukitafuta utajiri wewe utafute kwa kuwa na qina, kurizika, kutosheka. Kwa sababu gani? Fa innaha, hiyo kinai, kutosheka, malun la yanfad, ni mali ambayo isiyoisha, ni mali ambayo haitoweki. Wa iyaka wattama, kaza ole wako kuwa na tamaa tamaa, kutamani tamani, fa innahu fakrun hadir, kwani kuwa na tamaa, kutamani tamani, huo ni ufakiri ambao ni kuendelea. Wa alayka bilyazi, kama alivyozungumza mwanafalsafa, wa alayka bilyazi. Sasa ni juu yako wewe kuwa na kukata tamaa. Kivipi? Fa innaka la tayas min shay'in qat illa ghanaka Allahu anhu. Ukipata ayas kwamba hauna matarajio na kitu fulani tena, umekata tamaa na vitu vya watu walivyokuwa navyo watu hao, baadhi na wamepewa, wameruzukiwa na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni mwenye kutosheleza, itakuwa ni mwenye kukinaisha, mwenye kukupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanafalsafa anafupisha maneno akisema alghina antayasa bima aidi. Hichi ni kitu tunajifunza kutoka kwa sahaba huyu. Pamoja na cheo alichokuwa na, lakini alikuwa bado ni mwenye kukinai, bado mwenye kutosheka. Ni wachache wapo katika utawala wanakinaika na kila wanachokipata, wanakinaika, wanatosheka na kila wanachokipata, bali unakuta wanaongeza mambo tena, ujanja, ufisadi na kadhalika. Nastaidhu billah. Allahumma ghfir, Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwa hivyo hilo ni swala la kwanza kutokana na hilo lalamiko la kwanza waliokupa wewe kiongozi wa waumini. Anamwambia ama qauluhum, sasa kauli yao hiyo ya pili kwamba la ujibu ahadan bilaili, simjibu yoyote usiku unapoingia, kiza kinapoingia, ni kwamba laqad kuntu, nilikuwa nikikeraika nikiona kama ni adha vile kutaja sababu kuwatajia, lakini nitakutajia pia. Inni ja'altu nahara lahum wa layla rabbi, mimi nilijalia huo mchana huwe ni wao au walete malalamiko na kadhalika, ama usiku ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mola wangu na mimi. Wabtaghi fima ataka Allah dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mwenyezi Mungu anazungumza hivyo, usije ukazao na sawa katika dunia. Sasa mimi nimeugawa, nimegawa hii siku, mchana wa usiku wa Mwenyezi Mungu Mola wangu. Sasa tatizo liko wapi hapa? Yeye kiongozi wa waumini SAID IBN AAMIR anapata kumweleza Umar bin Khattab mambo kama haya. Kwa hivyo wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mimi nimegawa majukumu haya mchana wao usiku, mimi kwa Mola, kwa ajili ya Mola wangu. Ndugu zangu, na hapa tujifunze pia, kwa sababu watu inatakiwa tuwe na usawa katika mambo yetu, tuweke mambo yetu sawa. Sasa na Mtume Mwenyezi Mungu amezungumza sallallahu alaihi wasallam, akasemaje Mtume? Akasema laisa khairukum man amila lidunya duna akhiratihi wala man amila liakhiratihi wa taraka dunya. Sasa si mbona wewe ni mwenye kushughulishwa tu na mambo, mwenye kushughulika na dunia tu pasipokuwa na akhira, wala huyu mwenye kushughulika na akhira pasipokuwa na dunia, akaiacha dunia, huyu si mbora. Wa inma, sasa Mtume anasema hapa tafsiri usawa, kitu ambacho ndio kinafaa kwa huyo mtu kwamba khairukum, Wa innama khairukum man amila lihadhihi wa hadhihi, bora wenu ni huyu ambaye mwenye kushughulishwa, mwenye kushughulika kidunia, anashughulika katika dunia, anafanya kazi zake, shughuli zake katika mustawa mzuri kwa dunia, lakini pia akhira pia akiandaa. Wakasema hapo wal akhiratu khairu wa abqa, kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wane zuhudi wacha Mungu kwamba akhira ni bora zaidi. Kwa namna hiyo Dr. Zaki Najib Mahmud katika kuzungumza hadithi akasema la rubama, huenda katika hiyo hadithi ilikusudiwa kwamba bin ayamala al-insanu lidunya kaannahu yaishu abada, kwamba katika kufanya kazi ni afanye kazi huyo mtu kwa ajili ya dunia, shughuli zake zifanye kidunia kama na kwamba anaishi milele katika hii dunia, lakini la kwamba awe ni si mwenye kupupia mambo, mwenye kwenda haraka haraka, kutolea macho, kutamani na kadhalika tu, kwamba awe ni mpole katika kufanya mambo, awe taratibu katika kufanya mambo. Kwa namna hiyo kwamba anakusudia asini mwenye kupupia vitu vya kidunia, yeye afanye mambo yake na kama na kwamba anaishi milele, kumbe sio. Lakini wali akhirati kaannahu yamutu ghada, ama kuhusiana na akhira hapo sasa afanye kama na kana kwamba anakufa kesho, afanye kama vile anakufa kesho, kwamba apupise katika kuyafuata mambo ya kheri, katika kuelekea mambo ya kheri, katika kufanya mambo ya kheri, kana maana kwamba anakufa kesho, katika kusherehesha hiyo hadithi. Kwa hivyo laisa khairukum man amila dunya duna akhiratihi wala man amila li akhiratihi wa taraka dunya, wa innama khairukum man amila li hadhihi wa hadhihi. SAID BIN AAMIR anamueleza, anampa sherehe kutokana na hilo lalamiko ambalo lilipewa Umar bin Khattab. Tayib, ahumia la tatu. Tayib, anamwambia la tatu, inna li yawmaini fi shahr la akhruju fi man, siku mbili katika mwezi mimi sitoki wa watu wangu. Kwa sababu gani? Laisa li khadimu yaghsilu thawbi wa laisa li thiyabu ubadiluha, sina mimi fanya kazi kama mwanzo vile, anayenikoshea mimi mavazi yangu, vazi langu la kuvaa, halafu pia sina mimi mavazi mengi ambayo nitaweza kuyabadilisha, sina. Kwa namna hiyo, ana aghsilu thawbi thumma antadhir, nakosha vazi langu hilo kisha nalisubiri likauke hata yajifu baada hin. Sasa baada ya muda ndio napata kutoka kwa watu wangu. Subhanallah, subhanallah adhim. Kiongozi huyu mtawala huyu lakini ana vazi moja tu hilo, kwamba mpaka likauke, baada ya kuwa amelikosha ndio avae atoke kwa watu wake. Hawa ni watu ndugu zangu walifahamu nini maana ya amana, nini maana ya utawala, uongozi, na kama ambavyo walifahamu kuwa kuna kesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wataulizwa. SAID IBN AAMIR, ndugu zangu, SAID IBN AAMIR, haya ni mambo ambayo ni Waislamu kuwachukua juu yao ni lazima, wajibu. Na tukiishi hivi ndugu zangu, mbona tunakuwa tumestarehe, tunakuwa tumetoka katika ghafla ambayo tunayo sasa hivi. SAID IBN AAMIR huyu, angalia mandhar, angalia mashahada yalikuwa nayo baina yake na mke wake, baada ya kuwa sasa ameoa mashaallah, na mke wake alikuwa mashaallah, alafu pia alimpa mali nyingi mke wake, sababu alikuwa ni mtiba mashaallah, akampa mali nyingi. Hizo mali baada ya kuwa amefika Hamsi huko sehemu hiyo aliyokuwa akitawala, SAID IBN AAMIR akamwambia mke wake kwamba tupate kuzifungua hizi mali tuzipeleke katika biashara na kadhalika, tupate kufaidika nazo. Mke wake akamwambia tukihasirika, tukipata hasara utafanya? Akamwambia nitakulipa. Tayib, akazichukua zile mali SAID IBN AAMIR akachukua mambo ambayo yanahitajika kinyumba, ambayo yanatosha katika familia, kisha zilizobakia zote zile mali akazitoa kama fakiri. Sasa mke wake alikuwa akimuuliza mara kwa mara, vipi mali, vipi tijara yetu, biashara yetu? Akamwambia inna muwafaq wa inna al-arbaha tanmu wa tazidu, Kwamba mashaallah imeenda vizuri, inaenda vizuri na faida kila siku zinakuwa na zinazidi. Kisha baada ya muda tena kuwa anamuuliza nacho. Siku moja anamuuliza mke wake, anamuuliza SAID BIN AAMIR kuhusiana na swala hilo, lakini alikuwa pembeni na ndugu yake huyo SAID BIN AAMIR. Akacheka yule ndugu yake. Baada ya kucheka sasa mke wake SAID BIN AAMIR akashtuka na kuna kitu hapa, akamlazimisha yule ndugu yake akamwambia kwamba SAID BIN AAMIR zile mali baada ya kuwa amempa alizifanya kitu hicho, kwamba alinunua ihtiyajati, mambo yale madogo anayotosha kifamilia, kisha zilizobakia zote akazitoa kwa mafukara. Mke wake akaanza kulia, akalia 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 mke wake SAID BIN AAMIR kila akimtizama anaingiwa na huzuni, anaingiwa na huzuni. Lakini kabla hajapatwa na fitna ya machozi ya mke wake na kadha, faraa fiha ashab as-sabiqin ar-rahilin, kana maana kwamba akawa na maswahaba waliotangulia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kisha anamweleza mke wake, lakad kana li ashabu sabaquni ila Allah, nilikuwa mimi na vipenzi wangu maswahaba wakanitangulia kwa Mwenyezi Mungu. Wama uhibbu an anharifa an tariqihim walau kanat li dunya bima fiha, na sitaki mimi kuwa ni kinyume na wao, nigeuke mimi kuwa tofauti na wao kutoka katika njia waliopita wao, kwamba mimi nikaa katika njia nyingine tofauti, hata kama kwamba mimi nitapewa dunia kiasi gani na kilichomo ndani yake. Hapana. Maneno haya mke wake akasikiliza, subhanallah. Ndipo hapo akarejea mke wake, akawa na yeye akawa sambamba na SAID BIN AAMIR. Hapa sasa ndio mauti yanamkuta, na kabla ya hapo anaambiwa ya SAID BIN AAMIR, tawassa bi nafsik, tawassa ala nafsika wa ahlika. Taib, hemu ipe haki nafsi yako Said na watu wako, hemu wape nafaka, wa khudh min tibati alhayati. Ashapata mambo mazuri mazuri, una riziki, una neema na kadha. Yeye alikuwa akisikia hizi lalamika, hizi lawama, anakumbuka hadithi ya Mtume Muhammad jalla ma yaqulu yajma'u Allahu azza wa jalla an-nasa lilhisabi, Mwenyezi Mungu siku hiyo atakusanya watu kwa ajili ya hisabu. Kisha fayaji'u fuqara'ul mu'minin, wanakuja hao mafukara waumini hao walio katika hali ya ufukara, makundi kwa makundi. Fayuqalu lahum qifu lilhisabi, simameni sasa. Fayaqulun, hao mafukara watasema ma kana lana shay'un muhasab, sisi hatukuwa na kitu hata paka tuhesabiwe tena alayhi. Fayaqulu Allah, kisha Mwenyezi Mungu anasema sadaka ibadi, wamezungumza kweli waja wangu. Fayadkhuluna aljannata qabla an-nas, wanaingia peponi hao kabla ya watu wengine. Sasa hao ambao walikuwa matajiri. Kwa hivyo akiwa akiletewa malalamiko kama hayo, shakuwa kama hizo, Said anataja hii hadithi hii inadhihiri kwamba alikuwa ni zahid wara fi dunia, kama ambavyo ndugu zangu, dunia fania yenye kuisha na inaondoka. Hawa ni maswahaba walikuwa wakijiwekeza katika kufanya mambo ya kheri, wakiweka akiba katika kufanya mambo ya kheri. Kwa hivyo mwaka huo wa 20 min alhijr, mwaka wa 20 huo hijri katika Uislamu, SAID BIN AAMIR akapata kuelekea kwa Mola wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni mfano wake inshallah. Tusipoweza kuwa mfano wake, basi tuwe ni wenye kuchukua kichache katika hayo aliyokuwa akiyafanya. Allahu almusta'an wa huwa waliyu dhalika wa ma dhalika ala Allahi biaziz. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.